Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Wananchi CUF kimepinga kauli ya mkurugenzi wa uchaguzi kuwa wagombea wa upinzani walikuwa wanataka kurudisha fomu za kugombea ubunge katika ofisi zisizo sahihi. Mkurugenzi wa habari na mawasiliano kwa umma wa chama hicho Abdul Kambaya amesema kauli hiyo ya mkurugenzi inatia aibu na kuichafua serikali kwa kuwa wapinzani walirudisha fomu katika ofisi waliokuwa wamekabidhiwa.
Vyama vyote vya siasa vilikuwepo hapo, na yeye amerudi kutoka safari zake tangu alipoondoka saa 6, akawakuta watu wa vyama vya siasa wagombea wao wako wanasubiri pale saa 10:05. Na si lazima fomu apokee yeye, ana wasaidizi wake. Sasa pale mkurugenzi mwanamume, wao wanamtaja mkurugenzi mwanamke. Jamani, fomu tunakabidhiwa na ofisi, sio mtu. Mkurugenzi ana delegate power, hata kama hayupo ana wasaidizi wake wanatoa fomu. Sisi hatujalishi mkurugenzi mwanamke mwanamume, tunachohitaji ni hii fomu ya uchaguzi. Tumepewa kwenye ofisi hiyo, tunairejesha fomu kwenye ofisi ya mkurugenzi, sio mtu. Sasa awe mwanamke awe mwanamume, hiyo ni hoja nyingine. Sisi tunarudisha fomu kwenye ofisi, na fomu yetu ni hii, ina majina, ina wadhamini wote, imesainiwa, wadhamini hawa wote wamepatikana. Hakuna kupita bila kupingwa. Kuna baadhi ya magazeti yameandikwa mgombea wa CCM amepita bila kupingwa. Hapana, amepitishwa bila kupingwa, ndio lugha sahihi, sio amepita bila kupingwa.
Kambaya akatuma salamu kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tunakoelekea siku sasa, sijui kama ni mkakati wa kuichafua nchi kisiasa, ama hao wanaopewa dhamana ya kusimamia hizi chaguzi wamekosa hata mbinu basi za kuwasaidia hao wanaohitaji kuwasaidia, ama kitu gani? Korogwe, hata nyinyi kama mtakwenda kufanya utafiti, mimi sifikiri kama pangelikuwa pana upinzani mkubwa wa kiasi hicho cha kumfanya mkurugenzi aogope kuviruhusu vyama vya siasa kushiriki uchaguzi, kwa namna ya maji marefu jinsi alivyokuwa amekaa pale na hali ilivyo, ni dhahiri mkurugenzi ni mvivu wa kufanya kazi, hataki vurugu za kuingia huku toka huku ingia huku kwenda huku, kaamua yeye amalize mapema, bora ya lawama kuliko fedheha itakayokuja kutokea hapo baadaye. Tuiombe Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Wizara ya Sheria na Katiba, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Serikali za Mitaa na Tawala za Mikoa itazame jambo la uchaguzi hizi za marudio kwamba ni jambo muhimu sana linaloweza likawaunganisha Watanzania ama likawatenganisha ama likaichafua nchi kwa sababu ya maamuzi kama haya yasiyokuwa ya lazima. Buyungu umefanyika uchaguzi wa jimbo, yapo malalamiko, lakini malalamiko ya Buyungu yatakuwa yana nafuu kuliko malalamiko ya Korogwe, kwa sababu walau kule uchaguzi umefanyika, watu wamepata fursa ya kushiriki kwenye chaguzi. Lakini Korogwe unakataa kabisa, tena unakataa kwa vigezo visivyokuwepo.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa ulinzi wa CUF Taifa Masudi Omari amesema alikuwepo siku ya kurejesha fomu wakiwa pamoja na mgombea wa CCM, na hapa anaeleza ilivyokuwa.
Sasa ilipofika hiyo mida ya saa 8 kama dakika 25, vyama vyote vikapata taharuki sasa kwamba katika mazingira haya tunaona muda unakwenda, lakini ofisi ni hii. Ni vipi? Hebu tupandisheni juu ghorofa ya kwanza huko ambako ndiko ofisi nyingi zipo huko. Tulipofika, jambo la kwanza tukaenda kwa wale wasaidizi ambao siku zote ndio tulikuwa tunawasiliana nao. Walichotueleza wale wasaidizi kwamba bwana, wao hawana mamlaka ya kufanya jambo lolote, mamlaka yote ya kupokea fomu yako chini ya mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio msimamizi mwenyewe wa uchaguzi. Sasa msimamizi uko wapi? Wanasema msimamizi katoka. Sasa kama katoka, kwa nini tukimpigia simu pia hapokei? Wanasema atakuja, atakuja, atakuja. Sasa tukataka kwanza kuleta purukushani pale. Baada ya kuonekana kuna purukushani, polisi tena wakaja wakasema, sasa huku sio ofisi, Ya tume ya uchaguzi. Ofisi mliyochukulia fomu nyinyi ni chini. Nendeni mkakae pale mumsubiri anayehusika kwa ajili ya kupokea fomu zenu. Tukashuka tena sisi. Baada ya kushuka inafika saa 9:05, tunasema jamani, kwa mujibu wa sheria hii ni kwamba tarehe 20 hii mwisho ni saa 10 fomu zote zinapaswa ziwe zimechukuliwa na msimamizi wa uchaguzi. Havijui kusoma wala kuandika. Bahati nzuri mimi tumepiga picha hapa, mtaiona picha hiyo. Tulikuwa kwenye ofisi ya tume ambapo hapo ndipo tulipochukulia fomu zetu. Kwa hiyo baada ya hayo, mimi nadhani kwamba nizungumze tu hali halisi ya uchaguzi wa Korogwe, wa jimbo la Korogwe vijijini uliandaliwa tangu mwanzo kuhakikisha kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapita bila kupingwa. Yote haya ya kuchukua fomu na kufanyaje, nadhani ilikuwa hadaa. Lakini kama wenzetu wangekuwa wana hoja hizo, kwa nini imefikia hatua mpaka sisi tukatoa shilingi 50,000 yetu? Tunalipa shilingi 50,000 kwa ajili ya mgombea wetu apate yale mahitaji ya kisheria. Lakini kumbe walikuwa wanatufanyia mzaha. Sasa kuna vyama zaidi ya 9 pale vimechukua fomu, kuna viwili havikuwa na risiti, viwili vilikuwa havina risiti, lakini vyote vilivyobakia vilikuwa na risiti. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hebu tusaidiane sasa. Wenzetu wa upande mwingine hawa wanajitahidi zaidi kutaka kupotosha ambacho kitu sio cha kweli, kusema kwamba eti tumeshindwa kukidhi matakwa. Tumeshindwaje kukidhi matakwa wakati tangu saa 7:45 tuko katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi CUF, lakini Chadema walikuwepo tangu saa 5, walikuwepo katika saa 5 kama na nusu walikuwepo katika ofisi hiyo, na wao haya ndiyo ambayo yaliyojitokeza. Mkurugenzi, kama